Wewe unayejishirikisha na mambo ya ushoga, wewe unayejishirikisha na mambo ya ushoga, ujue kwamba hakuna kazi mtu anayeweza kufanya isiyo na mshahara. Hata wewe unafanya hiyo kazi, tegemea mshahara, tegemea mshahara mkubwa wa kutosha. Biblia inasema kile kitu mtu afanyacho atalipwa, na ile kazi afanyayo atalipwa. Huo ushoga unaofanya utalipwa, maana baba yenu ni Ibilisi, Shetani, yule mlaaniwa, yule shetani aliyetupwa kutoka mbinguni. Mmekubali kusagana, mmekubali kusagana ninyi kwa ninyi, mmekubali kuwa mashoga, mwanaume kwa mwanaume, unamwingilia mwanaume kwa mwanaume. Na ole wao wale wazungu, ole wao wale wazungu mnaotumia mbinu fulani za kusababisha mashoga wawe wengi duniani. Hiki ni kizazi kama cha Sodoma na Gomora. Watu wamefika sehemu wamemuuzi Mungu sana. Wewe shoga unanifuatilia, viboko na laana unaanza nazo hapa pa duniani, mapigo unaanza nayo hapa pa duniani, alafu mwisho unaenda kutumikia jehanamu milele na milele. Utatumikia jehanamu usipobadilika, usipokubali kuacha ushoga huo, usipokubali kuacha ushoga huo, utatumikia jehanamu milele na milele. Na wewe mwanamke uliokubali kusagana, utatumikia jehanamu milele na milele. Na laana na mapigo yanaanza hapa duniani, na laana na mapigo yanaanza hapa duniani. Sasa sikiliza, watumishi wa Mungu mnaonisikiliza, mnaonifuatilia katika hizi clip, nilifunuliwa na Mungu mambo haya, nikawa naonyeshwa kuna shimo kubwa sana. Mungu akaniambia huko ndiko kuzimu. Nikaona kuna roho inatupwa huko duniani, na ilipoona kuna roho inatupwa huko duniani, nikaambiwa hii ni roho ya ushoga, hii ni roho ya usagaji. Manake ushoga ni roho kamili kutoka kuzimu kwa yule devil, shetani ibilisi mlaaniwa, aliyelaaniwa akatupwa kutoka mbinguni, akatupwa mpaka huko duniani. Yeye anaitwa Mungu wa dunia hii. Sasa nikaona kuna roho inatupwa toka kuzimu, inatupwa huko duniani. Ikatupwa roho ya ushoga, ikatupwa na roho ya usagaji. Sikiliza mtu wa Mungu, mchungaji, hiyo ni roho. Jua hivyo. Nabii, jua hiyo ni roho. Tukemee, tuungane pamoja, tukemee hizo roho. Watumishi wa Mungu tumewekwa kwa nafasi zetu, tukemee hizo roho, tupige hayo maroho, roho za kuzimu sisi zikamate kanisa. Manake haya yote ni kanisa limetagetiwa. Roho ya ushoga ni kanisa limetagetiwa, ili kanisa liweze kuingia kwenye nyakati za hatari. Lakini wewe mtumishi uliyeungana pamoja na hii clip na huyu Pastor Nyundo anayeongea online, tuingie kwenye maombi ya kukataa roho ya ushoga, maana ni roho, ni spirit kabisa, ni spirit kutoka kuzimu. Tukikataa kwa nguvu inawezekana. Hebu tupinge kwa damu ya Yesu katika nchi yetu ya Tanzania, tukatae hiyo roho ya ushoga, na Tanzania tuwe na umoja kukataa hiyo roho kwa nguvu, na viongozi pamoja, sio viongozi tu, na dunia mnaponisikiliza mahali popote, tuungane kukemea hiyo roho ya ushoga katika jina la Yesu.